Alhamdulillah, 300,000 hii hapa. Sasa hii 300,000 niliyopata, mashallah. Hapa nipangie bajeti sasa. 200,000 namtumia Mama Juma. Alafu hii laki napita mjini kidogo namchukulia mazagazaga, maana yule mama anajua kuliko alhamdulillah. Ila Mama Juma alafu mambo mengine yatafuata.
Hodi. Hodi.
Mbona hii sauti kama naifahamu? Kama Zombe huyu.
Zuberi.
Huyu ana heri. Ngoja nifiche kwanza hii hela maana haikai. Hana baya. Karibu ndugu yangu Peter.
Asante.
Bwana Zombe.
Naam.
Bwana karibu bwana.
Asante.
Karibu ndugu yangu, karibu kae. Siku nyingi bwana ndugu yangu, leo nitafute kaka.
Ndugu yangu, ni dhiki tu zinatupoteza ndugu yangu, na hata ninapokuja hapa huu mguu sio kwa wema kabisa ndugu yangu.
Shehe, hata kama ni ziki toa hata simu nipigie uniambie ndugu yangu nakuja hapo.
Ndugu yangu, unachokizungumza ni sahihi.
Nini tatizo sasa kaka?
Yaani hapo unaponiona hivi ndugu yangu, hali ya baba takriban hospitali.
Astaghfirullah.
Watoto shule nitakiwa niwatumie ada.
Tume.
Vitu vyote viwili vile nataka nitoe pesa. Na sina hata senti 5 hapo ndugu yangu.
Lakini ndugu yangu umechelewa kidogo tu. Jana nilikuwa na pesa za msikiti ndugu yangu, najua mimi wewe ndio mtunza hazina ndugu yangu. Bora ungenipigia simu ungeniambia nakuja ndugu yangu. Tungejua tunawafanyaje, tungewaambia wakutumie pesa nyumbani. Sasa umechelewa kidogo tu ndugu yangu. Mimi najua nikusaidiaje. Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Ndugu yangu, yaani unachokizungumza ndo nasikia kuniumiza sasa. Maana nimehangaika, nimehangaika, nimehangaika ndugu yangu. Nikajua kwako ndo nakuja napata msaada, lazima nitapaliza sasa.
Kaka nakupa pole sana, na wewe ndio mwanaume. Wewe ndio mwanaume wa familia. Kumbuka umesema baba kitegemeo hospitali, watoto nao shule. Lakini inshallah nikipata chochote kitu mimi nitakutumia ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Kaka, simu hiyo jamani, hata simu ufikiri.
Naam. Halo kaka, vipi kwema huko nyumbani kaka?
Kwema sio kwema hata kidogo. Zombe, unajua wewe mnafiki sana ndugu yangu. Yaani unajua fika kabisa matatizo yaliyopo hapa nyumbani, alafu eti kinafiki unaniuliza kwema. Hebu tuma tulikie matibabu ya mzee hapa hospitali.
Kaka, wewe ndugu yangu naomba ongea taratibu basi kaka. Sikia kaka. Siku mbili tatu hivi mimi nitatuma hiyo hela, nakuomba sana kaka, nakuomba. Siku mbili tatu
Siku mbili tatu, siku mbili tatu za nini? Yaani wewe Zombe, nilijua wewe kama ndugu yangu wa pekee wa kiume kwa mama utakuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha hili swala tunalimaliza mapema. Lakini wewe Zombe, nashangaa mtoto wa kiume unakuwa nyuma nyuma, unazidiwa mpaka na dada zetu. Dada cha usiku ameshatuma mchango wake, dada Nyamiza ameshatuma mchango wake, umezidiwa mpaka na kitinda mimba wa mama Cheupe na ameshatuma mchango wake. Au wewe unataka mzee afe ndio utume huo mchango wako?
Kaka, ni kweli unaongea maneno kama hayo kaka?
Ndio naongea haya maneno na nitazidi kuongea. Yaani wewe kuna siku zingine mimi huwa nafikiria bora hata ungekuwa ng'ombe tungekuuza tukapata hiyo hela. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi naona kabisa wewe Zombe ndio umemtoa baba kafara. Kuna vitu fulani hivi unataka uvifanye. Sasa kama unataka mzee afe, nakuhakikishia kabisa, kama unataka hilo litokee, sema mapema, tusihangaike, tupumzike baba.
Kaka, mimi sio lengo langu hilo kaka. Kaka.
Vipi ndugu yangu tena? Nini shida?
Shekhe, ndugu zangu hawaoni kama mimi nahangaika kutafuta chochote kitu kwa ajili ya matibabu ya baba ndugu yangu. Yaani nahangaika na parangana kuna lakini hawaelewi ndugu yangu.
Astaghfirullah. Ndugu yangu, lakini kumbuka wewe ndio mwanaume, hauna budi kupambana. Mwanaume ni mapambano. Bwana Zombe, usikate tamaa na Mungu atakusaidia. Lakini kabla sijasahau, umesema watoto shule, na ndio jambo la muhimu pamoja na mzazi hospitali inabidi watoke huko. Kumbuka katika kitabu kitakatifu kinasemaje? Unakumbuka? Najua nakukumbusha ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anasema ikra. Unajua maana yake ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anasema soma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Soma kwa jina la Mola wako ndugu yangu. Kwa hiyo huna budi kupambana kabisa. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, pambana watoto wabaki shule au wanakutegemea. Wewe ni baba, wewe ni kichwa, kichwa cha familia Zombe. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu. Na pia kabla sijasahau, naweza nikakushauri jambo.
Tunaingia wote, tunaingia pamoja.
Kuna hivi vyama wanaanzishaga vya kukopesha, taasisi ndogo ndogo za kukopesha mikopo kaka. Unaweza ukafika hapo ukatatua shida zako ndugu yangu.
Basi umenena jambo jema. Bila kupoteza muda, itabidi mimi niwahi ndugu yangu nikahangaikie hili swala. Yamenifika hapa ndugu yangu.
Fanya hivyo Zombe, nakwambia sana ndugu yangu, fanya hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Pole sana kaka, dogo Huyu Zombe ananiambia ukweli au ananidanganya? Maana simuelewi. Mimi hichi kibunda nilichopata kwa mwili niache kumtumia Mama Juma na yaani yule mama wa mashallah. Zombe atanipa mimi nini? Huyu ni mwanaume. Ah, pole sana Zombe. Ngoja nielekee mjini, kuna mambo nikayafanye, nitakutafuta baadaye Zombe, ili nijue kunaendelea nini inshallah. Ila Mungu kweli anampa kila mtu kwa wakati wake. Maisha haya, pole sana.